Hi guys. Harmonize has punched me in front of the OCPD of Kileleshwa. Yes, it is. Amenipiga ngumi mbele ya OCPD, mbele ya Mike Mbuvi Sonko. Amenipiga ngumi mbele ya inside the police station. I'm bleeding. And it's because I gave him money and he refused to perform. So tukamwambia arudishe pesa. Alafu sasa pale mimi nikiongea, Harmonize ameongea for 1 hour. Mimi nikasema police is my witness. Nikasema Harmonize, hakuna haja tupigane. Nilikupa hela, umeshikwa, uko polisini, sitaki kukuaibisha, wewe ni ndugu yangu. Yeah? Twende Mombasa tufanye show kwa sababu ushalipiwa. Jana ulikataa kwenda Kokoriko. Juzi umefanya shida kule Captain and I covered you. Yeah? Nikiongea hivyo amenipiga left, ndio hii, it's bleeding. I'm going to report there. An OB. Harmonize will not leave this station until my lawyer gets here. Yes. Wacha hiyo word. I don't know who they're talking to. I don't know. Lakini nataka kuambia media Harmonize ameshikwa kule ni mabusu. Mabusu times 2. He was trying to con four clubs. I took money from what is it called? 33 Havens. I took money from Mike Mbuvi Sonko. I took money from Kokoriko. Yeah? And he took money from Captains. Yeah? And he was refusing to do, yesterday refused to do the show. I begged him, I've not slept. Shika hivi bro. This I was performing yesterday. Sijalala kwangu man. Sijalala kwangu. This I was performing yesterday. Sijalala, nimelala kwa couch. Harmonize amenitukana mbele ya watu. Akasema wewe mpumbavu usinikaribie. Akapanda juu na pesa ya 550, 650,000 ya Sonko, akaniacha akinitukana akaenda. Mimi sijamleta kwa polisi, ameletwa na Mike, sio Sonko, pole. Na Volume, I need to clarify that. The client is Volume, not Sonko. Volume ameletwa, wameshikana Volume, wameshikana Kokoriko, wameshikana Gateway. Wakamleta hapa. Nimekuja kumuondoa kama ndugu yangu. Na ndugu zangu wa Tanzania, tafadhali. Harmonize asiwadanganye, asilie, asiseme nimekuja kumuondoa. Alikuwa ameshikwa na clubs. Kama ndugu yangu nasema media isione. Yeah? Twende Mombasa vile tulitangaza. Harmonize ameketi hivi. Naongea, huyu ni Sonko, huyu ni OCPD. Namwambia Harmonize, give us the money, twende media sijue. Ameketi hivi. He has anger problems. Ameketi hivi. Akanipiga hivi mbele ya OCPD. Naenda kuandika pale OB. By the Kenyan law, I've been assaulted and have evidence. Wamenyang'anya simu. Bouncers wa Harmonize wamenyang'anya simu mbele ya OCPD na mbele ya Sonko na mbele ya polisi. So nasema wasidelete ile. Nachukua hivi nasema Harmonize ananipiga na boss wake wananipiga pia, iko kwa video. Wasidelete. Ushaelewa? Ila Wakenya wajue Harmonize amenipiga nikikuja kumtoa kwa sababu yeye ako na hasira juu ako na 650,000, alikuwa anataka kuchange position ya aende huko nini. Hata mwende upate position na waheshimu sana. I don't know what's happening in there. That's why I've talked to you guys.
But the organizers say that you are riding on what they had organized for Harmonize and that you are not involved in any of the.
They're right. And that's why I told them they were right. And I told them, why? The organizers say, no, bring the money. We can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? She's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602 pale, inaitwaje? Ha? Lamek. Penye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advice. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President, swali la mwisho.
Yes.
Kwa hivyo ina maana unataka atoki paka.
Atoki. Paka bwana wangu fika na nilipwe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer bro.
Yeah, I'm not a runner. I talk. Yeah. Ndio hiyo bro.
So you're the complainant.
Wamenyang'anya simu ndio ikauke. Ushaelewa?
So you're the complainant.
Please, please tell Kenyans they should not delete the video. I have the full video.
Eric, unaweza tuonyesha pia sisi pia?
Huh?
Unaweza tuonyesha sisi pia?
Yeah, this side. Ndio hiyo hapo. Amenigonga ngumi akanishika hapa akanigwara. Ndio hiyo hapo.
Side.
I'm doing this so that he does not leave this gate. Na mimi naheshimu wa Tanzania. Naheshimu wa Tanzania, don't get it twisted. Harmonize angekuja Tanzania angesema Eric ameniita Kenya, amenitenda dhambi. Sasa nasema ukweli, sikutaka kusema. Mimi napenda Tanzania, huko ni kwetu. That's my second home. So msidanganywe Tanzanians.
Eric, do you have
Nimwambia kitu Harmonize amefanya.
Eric, do you have proof Harmonize was paid?
Yeah?
Do you have proof of transaction
Yes, I'll take my phone and play you a voice note me talking to Harmonize. Msiondoke. Nikimuuliza leo na record manager wake akisema both video and audio.
Eric, how much was he paid and how much and how did he lose them?
Yes.
Could you explain that?
Yeah?
Alilipwa ngapi na alikosa kudeliver wapi?
for all those shows?
Zote jana, show ya jana kudeliver Kokoriko alilipwa 300,000.
How much?
Leo tulikuwa na ndege asubuhi ya kwenda kwa Volume, akakataa kuamka, akaniambia kwa text, I'll show you all these things. Siendi. Yeah? Hapo Volume alitoa 150, wakatoa 50, nikatumiwa. So leo niko na kwa M-Pesa ndaonyesha, alikuwa hapa nimpe. Akaniambia kaka, siendi, sibanduki Mombasa bila hela zangu. Nikamwambia kaka, niko na hela, I'll show you the text. Harmonize Eric Omondi. He didn't want to go, he wanted then I'm the one who booked his flight. Nimepigiwa, I have evidence. Naulizwa, there seem to be change in your flight. Harmonize wanted to leave Kenya. Angeenda Kenya, ningeshikwa na Volume. Juu sasa ningeulizwa tulikupa pesa umpatie Harmonize, ako wapi? Ako Tanzania. Today my brand ingeenda chini. And I came here to protect you.
Swali lingine, inasemekana kwamba ati wewe ni tapeli kulingana na bodyguard wa Harmonize.
Vipi?
Anadai kwamba wewe ulipewa pesa lakini.
Nani mabusu? Hebu fungua geti, fungua geti, fungua geti. Fungua geti. Nani mabusu hapa Kenya? Mimi naondoka. I'm free. Harmonize cannot do that. Who is the tapeli? Is the conman. I'm free. I can walk away. Those are policemen who was arrested. Harmonize. Nikiongea huku mtaenda kusema bloggers nimeshikwa. I'm free. I can go home. Harmonize cannot for the next 2 weeks.